Je, call me Kaka J kizazi jeuri kutoka Msambya TV, na leo niko hapa maeneo ya Mpirani. Leo tuna game ukiachilia ni timu ya FC Congo ambayo ina perform kwa siku ya leo, na tutakuwa na maswali baina ya maswali matatu ambayo yatazoa kidogo mtafaruko ambao sitofahamu. Sawa, labda tumuulizie mchezaji hapa kuhusiana na game ya leo, unaionaje?
Game ya leo itakuwa nzuri sana kwa sababu tumejiandaa vizuri.
Ndio. Oh, okay. Ukiachilia nyuma gemu mbili mlipigwa, sawa, na ya tatu mkafunga. Je, hii ya leo mnaiandaaje?
Hii ya leo tumejiandaa vizuri kwa sababu kufungwa ndio mchezo, lakini tumejipanga vizuri kwa sababu ni final. Yeah.
Mnahisi labda mtapeleka, si ndio?
Yani mchezo tutapeleka.
Bana, hayo ni maoni yake ambayo yeye anayatoa ya kuwa game ya leo yupo na uhakika ya kuwa ataipeleka. Labda tuwatafute wengine tujue tunatembeaje na game. Hapo tuko na goalkeeper ambaye nikidhani kwa siku ya leo anaweza akaperform ama labda tuseme akaperform after. Sawa, labda tusikie maoni yake naye kuhusiana na game ya leo, ataiperform vipi na wanaichukuliaje, kwa maana ukiachilia hapo nyuma game mbili walipigwa, moja akapiga zikawa tatu, si ndio? Hii ya leo anaiandaje?
Yeah, naweza nikasema kwamba game ya leo kwanza ni game nzuri tena, is big game, tough game, lakini naamini wachezaji wangu tuko fresh kabisa, tunajiandaa vya kutosha. Tuashi wawe. Tobio. Ende sana.
Okay. Okay. Okay, bana, haya hapo ni maoni yake ambayo anayatoa, sawa.
Nani huyo? Sawa, ni hivi.
Alright.
Cha muhimu ni kwamba tumejiandaa vya kutosha, tuko fit kabisa kuanzia kwanza upande wa coaches, kamati ya coaches, wachezaji kuanzia mbele mpaka nyuma tuko fresh. Pia nadhani leo tuko wakipa wawili ambao mimi na Lambe. So I think this is our game, man. It's a home game, lakini Mungu atasaidia tutawin game, man.
Lakini ukiachilia hapo nyuma mlipigwa mbili, sawa? Hawa jamaa waliwapiga mbili. Game zilikuwa game mbili, sawa? Waliwafunga zote mbili.
No.
Na ya tatu nyewe mkafunga, sawa? Je, hii ya nne, hii tunasema ni ya nne.
Ile ya kwanza ilikuwa pre-season. Yeah, yani bado tunajaribiana kwanza. Yeah, kwa hiyo wao jamaa walitufunga game moja tu.
Kwa hiyo tuseme ya leo mna uhakika ya kuwa mnaweza mkafunga, si ndio?
Of course, 100%. Yeah, kwa sababu ni home game tunajituma, bro.
Okay. Haya hapo ni maoni yake. Ukiachilia yeye kama goalkeeper, sawa, ana uhakika 100% wanaweza wakafunga hii game. Tuwasikie wengine. Ukiachilia hapa ndo timu yenyewe na wenyewe wanazidi kujipewa uhakika wa kusema ya kuwa game ya leo wanaweza wakaifuzu, si ndio? Labda tumsikie kocha kwa namna moja ama nyingine. Mambo vipi?
Salama ni aje?
Safi. Kuhusiana na game ya leo unaizungumziaje?
Game tegemeeni tu ushindi, maana vijana wamejiandaa kwa muda mrefu na tuna uhakika mambo yatakuwa ni mazuri.
Mna uhakika game inaweza kaenda vizuri, si ndio?
Ndio, 100% kabisa.
Mzigo leo mnaweza mkaubeba.
Hiyo kawaida. Naaminia kikosi changu kitafanya mambo mazuri kwa siku ya leo.
Bana, haya hapo ni maoni ya kocha, na ukisikia kocha ameongea basi itakuja kuwa hivyo. Wewe nani upinge? Je, call me Kaka J kizazi jeuri hapa tukiwa na captain wa timu. Bana, kuhusiana na game ya leo unaizungumziaje?
Game ya leo ushindi ni wetu. Ushindi ni wetu. Japokuwa game itakuwa ni ngumu, ni final, lakini ya ushindi ni wetu.
Na ukiachilia hapo nyuma game mbili mlipigwa, si ndio?
Hamna, tumepoteza moja tu.
Mmepoteza moja tu.
Moja tu.
Mna uhakika ya leo mnaweza mkapita?
Lazima tuchukue. Ni final, kupita wala nini, tunachukua.
Maoni yako kwa mashabiki?
Waje watiririke, waangalie game, wataenjoy. Kawaida.
Bana, huyu hapo kocha. Je, mambo vipi? Call me Kaka J kizazi jeuri kutoka Msambya TV. Na leo hapa kuna hii game alafu ukiachilia ni finally, sawa? Bana, kuhusiana na hii game hapa tuna kocha wa hii timu ambayo ni FC Congo. Tusikie maoni yake naye kuhusiana na game ya leo, anaizungumziaje na itakuweje?
Game ya leo ni nzuri kwa sababu hata timu ambayo tunacheza nayo pia ni nzuri vile vile, na sio mara ya kwanza nacheza nao, nadhani ni mara ya tatu tunacheza, ila haimaanishi lolote. Kwa siku ya leo ni level nyingine tofauti tu, na ambaye ataibuka wa kwanza ndo mshindi na ndo timu nzuri. So si tuko tayari na tulijiandaa vizuri, so mashabiki wategemee lolote tu.
Kweli. Maoni tu kwa mashabiki labda.
Hatuta disappointed. Unaona mambo yote yatakuwa sawa, tutapatia furaha uwanjani mpaka hata kwenye mitandao ya kijamii furaha itakuwa tele tu. Wenyewe waendelee tu kuja kwa wingi tu.
Bwana, ukiachilia hayo ndo maneno ya kocha. Wewe shabiki, wewe nani upinge hapo? Je, mambo vipi? Kweli mimi kaka J kizazi jeuri kutoka Msambya TV. Na leo nikiwa na miongoni wachezaji, ingawa leo yeye hatu perform kwa siku ya leo. Ila sasa tungetaka labda tusikie tu maoni yake kwa siku ya leo. Je, game ya leo anaichukuliaje ama labda anaionaje na itakuweje?
Game ya leo itakuwa fresh tu blaza, itakuwa fresh naiona like kwa macho yangu mimi naona itakuwa ni game kali afu game nzuri sana.
Oh yeah. Na ukiachilia mmepoteza game moja kwa hawa majamaa hivi. Ya leo mnahisi labda mnaweza mkachukua, si ndio?
Ninavyohisi kwa upande wangu mimi na ninavyoamini, naamini tutachukua.
Maoni yako kwa mashabiki?
Waje watushabikie tu.
Kweli. Asante. Bana, huyo hapa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wangeperform lakini hawatu perform kwa siku ya leo, sawa? Na ukiachilia game inataka kuanza, labda wewe na mimi tukae tukitazama game ya leo. Na ukiachilia ni final ndugu yangu, sawa? Karibuni mkawasilishe timu yetu ya FC Congo. Tuna perform kwa siku ya leo, sawa? Alright.
Let's go, let's go. You gotta fix your station, man. Focus now. Not here to f around, man.
Kiingereza cha Amazon.
Same thing. Come on, let's go.